Inakuwaje na kwa vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mamake Wema Sepetu, ambapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi bwana kutishia na kuwa ameuliza mashabiki kwanza kabla ya kufanya hicho kitu, kwamba bwana anasema ana connection ya mamake Wema Sepetu. So lakini kabla ya kuposti connection hiyo akatuwekea kionjo ambacho kinamuonesha mama Wema akiwa anaongea na mwanaume na anampa maneno ambayo ni maneno makali sana ya kimahaba yale. Unaona bwana, ya kimahaba yale ya ndani kabisa. So Mange Kimambi akaja akasema kuna connection ya mama Wema Sepetu. Yani baada ya hayo maongezi alimwaga radhi kila kitu nje nje. Yani naogopa hata kutumia maneno makali. Sasa nataka tushauriane wote. Je, connection ipostiwe au tumstiri huyu mama? Yani tukubaliane ili hii laana nisipate peke yangu, wote tulaanike. This is a democracy. Anasema maoni ya wengi ndo atakayoshinda. So huyu hapa kwanza akaja akasema nimesoma comment zote. Anasema nyingi wanasema usiposti, lakini chache wanasema posti. Kwa mimi naweza nikasema tu usiposti, sio kwa ajili ya kweti ni mamake na star, ila kutokana na mwanaye matatizo yao ya kifamilia huo unatuletea hapa. Dada Mange, huyo mama ana stress tu, ila ndo ukubwa. Anasema mwanaye mwenyewe siku hizi kawa kama tunavyojua, hao wengine pia ndo humo humo. Dada Mange, mstiri tu huyu mama, ili kwamba hii itawafanya hata wanaoamini kuwa Mange Kimambi ana roho mbaya basi wajue kuwa hata roho nzuri unayo. Mwingine akaja akasema mstiri upate thawabu hata kwa muumba wako. Yule mama mtu mzima usimfanyie hivyo, mwache, kwamba mwache au malize mwendo salama. Anasema ndio jua la jioni hilo, hebu mtupie taulo huyo mama please. Mwingine akaja akasema kwamba posti iliwe fundisho kubwa kwa wamama wengine wasiojitambua nafasi zao katika jamii yetu iliyostaarabika. Mwingine akaja akasema sister, tafadhali msamehe, hiyo audio tu imeshamvua nguo, muhurumie huyo mama. Ukimuona wewe binti yake inatosha. Ukimuona wewe binti yake inatosha, hautapata laana. Mwingine akaja akasema kwamba wengine wote wanapostiwa hawana matunzi au ndugu au watoto au wazazi. Mbona wengine wote huulizagi dada Mange? Anasema weka mzigo ili watu wajirekebishe, kama ni huruma wahurumie wote. Anasema tufute app ili tuendelee na mambo mengine, sio huyu aliyekuwa hadi ameandika kidogo matusi. Kwa sababu kwamba shusha mzigo dada Mange, tunalipa bukubuku kwa sababu ya haya mambo ambayo kwamba ambaye anaogopa laana asiangalie. Anasema lakini mbona wengine wago na posti hata bila kuuliza. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mange, yani upo very smart, huwezi fanya vile kwamba huwezi kufanya hivyo bila kuuliza mashabiki. Nashukuru sana kwa hilo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo inapostiwa au tufanye mambo mengine. Kisa ni mama wa stando unatuuliza kuna wamama wangapi ambao umewaposti mambo yao bila hata kuuliza. Mwingine akaja akasema kwamba natetemeka walai, then naumia mpaka machozi ananitoka. Mimi najiuliza tu hawa watoto zake au kwamba hawamtunzi mama jamani. Kashazeeka huyo, aanze kutafuta hela uzeeni kwa karne ya sasa. Mtu akupi hela mpaka akurekodi au utume utupu wako. Ukizingatia maskini hujui mama kama kwamba ukizingatia maskini mama hakujua kama hata atapostiwa. Jamani, Mungu atunusuru. Huyu mama walai amenitoa machozi. Mwingine akaja akasema kwamba usimposti tafadhali, mheshimu mama wa watu, mstiri aibu yake, wacha kuposti na kuomba tafadhali.
Kwa sababu kwamba dada Mange, dada yetu kipenzi, anasema mbona humu waga zinapostiwa connection za wamama wenye watoto na familia, it is because sio famous. Anasema ndio maana unawaposti bila kuuliza. Dada Mange, sote ni binadamu sawa, unaposti za wamama, achia hata hiyo pia, leta posti. Anasema kuwa fair kwenye game. Imagine mtu aliyewahi kuona posti ya mamake au ndugu yake humu ikipostiwa bila kuuliza mara mbili mbili, unaona hii ya huyu mama atauliza, kwamba akiona hii ya huyu mama unauliza atajisikiaje? Anasema let this be a fair place. Dada, shoot the thing. Anasema sisemi tunalipa hela nyingi, ni buku tu, lakini nini maana ya Mange up sasa? Manake ni wazi, ni wazi, ni yake na uwazi. Kwa sababu kwamba hii ni kwa familia kwamba hii ni kwa wanafamilia wa watoto au watu wazima ambao ni mastaa. Jamani, wacheni watoto zenu wao wenyewe wawe mastaa. Sio sababu mtoto wako ni star basi unadhani na wewe pia ni star. Hapana, inabidi muwe watoto, inabidi muwape watoto na wapwa zenu nafasi ya kushine. Anasema tulio wengi tunajua wao na kazi zao, tunazowa support. Sio nyie family members. Utakuta waandishi wanafuatwa kuulizwa maswali, utakuta waandishi wanawafuata kuwauliza maswali, sio lazima mjibu. Kama wana mameneja wao, basi hiyo ni kazi yao kujibu. Anasema some of you mmekuwa fimbo ya kuwachapia hawa watoto wenu kutokana na majibu mnayowajibu mkipewa mic. Anasema nyie kila mtangazaji akiwapa mic mnaona hii ndio opportunity ya kushine. Mnawakosea sana watoto wenu. Mkijiweka mbali na upendo wenu ukaendelea kama kawaida, fedhea kama hizi haziwezi kuwakuta. Sisemi kama ni right thing kama Mange akiamua kuposti alichonacho, sababu wanafamilia mlikuwa kwamba sababu wanafamilia mlikuwa up front kwenye mambo yao. Hapana, lakini nyie kama family lazima muelewe kama kuna boundary jinsi ya kusapoti watu wenu. Anasema wanaomfuatilia Wema Sepetu kwa muda mrefu lazima mtakuwa mnajua kuwa mama yake alikuwa very, very low kwenye mitandao. Narudia tena, yani lazima kuna malipo, kwamba lazima kuna malipo kwa haya ambayo anafanya. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa immune, kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuwa immune kwa hali hiyo. My opinion is sio kama sawa mama kupostiwa, lakini it is what it is. Tuangaliege tu vitu vya kufanya, especially ukiwa mtu mzima. Sasa hivi dunia sasa imechafuka sana. Pole yake Wema Sepetu. Du, maandika ujumbe mrefu kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.